Leo moja kwa moja tunaelekea kule mitaa ya Twiga na Jangwani ambao wao unaambiwa muda wowote wanaweza wakaingiliwa. Ni kwa namna gani? Basi fuatana nami ili uweze kujua kile ambacho kinaweza kutokea katika klabu hiyo. Huenda Yanga wakapata pigo la kumpoteza moja kati ya wachezaji wao mahiri ndani ya kikosi hicho. Taarifa zilizotufikia ni kwamba golikipa Djigui Diarra mara baada ya kuendelea kunogewa na michuano ya AFCON unaambiwa ameteka namba kwenye kikosi cha Mali huku akiwa amefuzu 16 bora na kujiandaa kukiwasha dhidi ya Burkina Faso ya Aziz Ki wiki ijayo huko nchini Ivory Coast. Lakini kiwango chake ambacho kimewatoa makipa wakubwa kwenye nafasi zao kimeibua wasiwasi miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao huenda wakampoteza dhidi ya timu zenye misuli ya fedha za Uarabuni. Mkataba wa Yanga na Djigui Diarra umebakiza mwaka mmoja na nusu kumalizika, lakini mashabiki na hata uongozi wa timu hiyo wameingiwa na hofu hivi sasa. Kipa huyo licha ya kucheza mechi 9 tu kati ya 11 za timu yake kwenye ligi kuu msimu huu, lakini anashika nafasi ya pili katika chati ya makipa wanaoongoza kwa kucheza idadi kubwa ya mechi bila kuruhusu bao. Hapa nazungumzia clean sheet, ambapo amefanya hivyo katika mechi 5 huku anayeongoza akiwa amecheza mechi 6 bila nyavu zake kutikiswa. Kana kwamba haitoshi, Diarra katika miezi ya hivi karibuni amejihakikishia nafasi ya kwanza katika kikosi cha Mali mbele ya kipa mmoja ambaye alikuwa akipewa nafasi ya kucheza mara kwa mara mbele yake. Makipa hao ambao wamepigwa bao na Djigui Diarra ni Ismail Diawara anayecheza AIK ya Sweden na Abubakar Doumbia anayechezea African Football Elite ya nchini kwao Mali. Kabla ya msimu huu, benchi la ufundi la Mali lilikuwa likimtumia Ibrahimu Nkoro kama chaguo la kwanza golini, huku Ismail Diawara akiwa golikipa namba 2 na Diarra akiwa chaguo la tatu. Lakini hivi sasa upepo unaonekana kugeuka katika miezi hivi karibuni, na Diarra ndiye ambaye amekuwa kipa tegemeo wa Mali katika fainali za michuano hii ya AFCON zinazoendelea mwezi huu huko nchini Ivory Coast. Katika michuano hiyo mpaka sasa Diarra amedaka mechi 2 za mwanzo dhidi ya Afrika Kusini na Algeria, huku akiruhusu bao moja pekee dhidi ya Namibia. Pia alidaka dakika zote bila kuruhusu bao na timu yake ikafuzu kuelekea katika hatua ya 16 bora. Mbali na bao moja aliloruhusu Diarra, kwa mujibu wa mtandao wa Fotmob.com, anashika nafasi ya pili kwa kuondosha hatari nyingi kwenye mashindano hayo hadi sasa akiwa na asilimia 85.7, ambapo ameokoa idadi ya mashambulizi 6 kabla ya mechi yao dhidi ya Namibia. Hata hivyo, tathmini iliyofanywa na Mwanaspoti, gazeti ambalo limeandika taarifa hii, limebainisha kuwa Yanga haipaswi kuwa na presha na Diarra kuondoka kutokana na sababu tatu za msingi. Sababu ya kwanza ni uwezekano finyu wa timu zenye misuli ya kifedha zinazoweza kuitingisha Yanga na Diarra mwenyewe hadi kufikia kumnyakua kutokana na uwepo wa makipa wazuri ambao wana mikataba mirefu katika timu hizo. Mfano ni katika timu za kutoka Tunisia, Morocco, Afrika Kusini na Algeria ambazo nyingi zinaonekana kutokuwa na mahitaji ya mchezaji wa nafasi hiyo na zinaridhika na makipa ambao ziko nao mpaka hivi sasa. Sababu ya pili ni kupanda kwa thamani ya Diarra kwa sasa ambako kunaweza kuzirudisha timu na kuzipa hofu ya kutaka kumnunua, ambapo kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt thamani ya kipa huyo sokoni kwa sasa ni euro 200,000 ambazo ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 548. Na jambo la tatu ambalo linaonekana linaipa Yanga uhakika wa kumbakiza Diarra ni ukaribu na mahusiano mazuri yaliyopo baina ya kipa huyo na uongozi wake pamoja na mashabiki. Kocha wa makipa na mchezaji wa zamani wa Yanga Juma Pondamali maarufu kama Mensa alisema kuwa Yanga inapaswa kuhakikisha inambakiza Diarra kwa muda mrefu zaidi kwa vile ni miongoni mwa wachezaji wachache wenye vipaji vikubwa. Pondamali aliongeza kuwa Diarra ni kipa mzuri na kwa muda ambao amecheza Yanga katika ligi yetu ameonyesha kitu cha utofauti na makipa wengine wote wa Tanzania tangu Yanga imemsajili. Amekuwa akitoa mchango mkubwa kwao, hivyo kipa kama huyo sio kumwacha aondoke kirahisi. Hayo ni maneno ya mlinda lango wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Juma Pondamali maarufu kama Mensa. Vipi kwa upande wako mtazamaji wa PMTV, una maoni gani kuhusiana na swala la Diarra kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga?
Unaweza ukatuachia maoni yako kupitia eneo la comment hapa chini, lakini vile vile bila kusahau kuendelea kutumia www.pmbet.co.tz ili uweze kubashiri, na kwa urahisi kabisa unaweza kugusa link inayopatikana hapa chini na itakupeleka moja kwa moja katika eneo ambalo unaweza ukabashiri michezo mbalimbali na ukawa katika nafasi nzuri ya kushinda fedha na zawadi mbalimbali kutoka PMBet. Langu jina ni Petro Mzigu.